Pili, ushirikishwaji wa management. Sasa unakuta mkuu wa chuo hana ushirikishwaji wa timu yake. Hakuna communication kati ya mkuu wa chuo na timu yake alionayo ya management. Hamna vikao ambavyo wanashirikiana kwa uwazi. Matokeo yake wanaishia kuandikiana mabarua. Aidha wakufunzi au wanafunzi kwa wanafunzi, tunashindwa kuwalea, wanafanya mambo ya ovyo kwenye taasisi zetu. Kwa hiyo mabaraza yetu tushirikiane nayo, tutembelee hivi vyuo vyetu na kuwakumbusha jinsi ya kuzingatia maadili na miiko ya taaluma zetu. Kwa hiyo wizara haitasita kuchukua hatua kali kwa mwanafunzi au mkufunzi yoyote ambaye atakuwa anaenda kinyume na maadili yetu ambayo tumeyaweka ya kulinda taaluma au ya kuendesha taasisi zetu. Mojawapo ya eneo ambalo ningependa niwakumbushe ni kwamba tumeshuhudia baadhi ya vyuo vyetu vimekuwa vikiwa na walimu ambao hawaendani na staili ya walimu ambao wanatakiwa kuwa katika hivyo vyuo. Hili sasa linatuhusu sisi viongozi wa vyuo. Tumemsikia Mr. Twa hapa kutoka NACTVET amezungumzia vyuo vyetu vimeweka idadi fulani ya wanafunzi. Sasa hilo nalo tunalipuuza. Lakini achana na hilo, walimu wanaotumika pia kwenye hivyo vyuo imekuwa ni changamoto sana. Kuna baadhi ya vyuo vina walimu ambao hawastahili katika hivyo vyuo. Mfano, unakuta mwalimu ana diploma anafundisha mwanafunzi wa diploma. Katika uchunguzi tukakuta kwamba kwenye vyuo ambavyo tulivikagua ambavyo ni 20, 70% ya wakufunzi waliofundisha wanafunzi hawa hawakuwa na viwango hivyo tunavyotegemea. Ni diploma kwa diploma. Kwa huu mwaka wa masomo 2021/22 katika mkupuo wa mwezi Septemba. Kwa kusikitisha sana, imeonekana baadhi ya vyuo kwanza wanatoa taarifa za uongo. Kwenye mafaili wanaonyesha wana walimu wengi wazuri wanaostahili. Lakini ukienda kule wanakofundisha kwa wanafunzi, wanafunzi wanafundishwa na walimu sio walioko kwenye mafaili. Au wanazotupa hizi taarifa ambazo wanampelekea NACTE au wanatuletea sisi huko tunavyotambua. Kule kuna kategori fulani ya walimu ambao haina hadhi inaenda kwenye darasa kufundisha hao wanafunzi. Sisi kama Wizara ya Afya na sisi kama serikali kwa kushirikiana na Wizara ya Elimu, hili swala hatuwezi kulikubali. Ni lazima tulinde viwango vya taaluma zetu. Lakini sisi tutachukua initiative pia za kwenda kuonana na Katibu Mkuu, Wizara ya Elimu. Hivi vyuo ambavyo vimechiti hivi 20 vichukuliwe hatua mara moja. Tuanze na hawa 20 ambao walikaguliwa na ushahidi tunao. Umepigwa picha, nani alifundisha, alikuwa na lengo gani hasa?
Yo, naitwa Mama Ashura, mke ya Mujeshi, mwanamke mwenye sura mbaya lakini mume wangu haibiwi. Karibu sana kuangalia Icon TV.